Siku moja niliongea ujinga, lakini kwa sababu niliusema kwa sauti. Si unajua kila mmoja anawazaga ujinga. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuwaza ujinga. Hata leo asubuhi tu utakuwa umewaza ujinga tu. Sema tu bahati nzuri hatuusikii, lakini kuna wakati unawaza ujinga mpaka wewe mwenyewe unasema, "Hii hapa nimewaza ujinga." Lakini hakuna aliyeusikia, ndio maana unaonekana uko smart. Angalia jirani yako, hicho kichwa hicho kinabebaga ujinga hicho, hata yeye mwenyewe anakishangaa. Lakini kwa sababu hakuna anayejua, basi unaonekana wewe uwazaji ujinga, uko smart kila siku, uko selective. Lakini mimi niliwaza ujinga ambao niliuwaza kwa sauti, kwa hiyo watu wakausikia, kwa hiyo wakajua, hey, huyu akawaza ujinga. Ujinga wangu niliowaza ni huu. Mimi nikasema kama ingewezekana ndoa zifungwe mara mbili. Unaona, unaitikia ujinga wangu? Yaani ndoa ifungwe mara ngapi? Mara mbili. Yaani mara ya kwanza iwe pre-marriage, yaani ndoa ya matazamio. Yaani mkae hata miaka 3 kwa matazamio. Yaani muje hapa kanisani, mchungaji awekee mikono, aseme mko tayari kuoana? Eh. Mnaenda kutest mitambo? Eh. Mkatest kabisa, ndio. Muende kwa amani ya Bwana. Waende. Wakae miaka hii. Ndipo wakirudi, ndipo mchungaji uulize yale maswali. Sasa kwa sababu unauliza maswali katika wakati ambao sio sahihi kusema ukweli. Kwa sababu unaponiuliza utakuwa tayari katika shida na raha. Mimi sijaziona, sijazifahamu, sijajua mateso ya huyu mtu. Alafu unaniambia utakuwa tayari katika shida na raha. Na mimi siyajui. Ndio maana nasema yes I do. Lakini yes I do. Una do kitu gani ambacho unakijua kwa huyu mtu? Ndio mmekutana hapa kwa kanisa. Kwa sababu ya matarajio makubwa. Ndio maana mchungaji anapokuuliza anasema maswali gani haya ya kijinga? Yes, I do. Kwa sababu una matarajio makubwa kwamba umemuumba kwamba atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana mchungaji akitamka yeah, yes, I do. Utakuwa tayari yeah. Kwa msaada wa Mungu. Utakuwa yeah. Yaani unafikiria kwamba atakuwa na matatizo huyu. Ah, wapi? Huyu hamna. Kwa hiyo unayakiri yale kwa uhakika. Unafika sasa mnaanza kuishi ile kule kupretend kunaisha, mnarudi kwenye uhalisia wenu. Ndio unajiuliza, haya ndio nilisema yes I do. Haya. Sasa kama watu tungewaambia wakae miaka